Wasichana huwa nawatetea sana, lakini raundi hii ni kubaya, mnani let down. Kitu ya kwanza mi huwa nawaambia mnavaa decent. Na huwa nawaambia as long as umevaa nguo imefika kwa magoti, I'm good, it's okay. Sababu hauwezi vaa msichana kama mama. Sawa. Sijasema kuvaa hizi nguo mrefu ni kuwa mama. Kuna wengine pia wakivaa hizo mrefu wanakaa mrembo. Lakini mtu ni choice yake ya kuvaa nguo mrefu. Sawa. Lakini nguo imefika magoti ni nguo decent kwa kila mtu. Kwa hivyo ukivaa nguo, angalia. Sana sana unakuja church. We imagine umevaa nguo iko juu ya magoti. So ukikaa chini, hiyo nguo inapanda. Si kusonga songa kidogo, kupanda. Inapanda huku kwa magoti, kwa mapacha kabisa. Unakuta iko nusu. So mtu anaona tu miguu vizuri vile inapanda. Alafu unakuta umevaa top. Apart from sasa skirt imepanda huku juu, umevaa top. Top nayo kama hujaacha kitovu nje hapa juu, hata sijui kama ni button inakuanga mnatoa ama mnafanyanga nini, hapo sijaelewa bado. Unakuta sasa imefika tu hapa katikati ya matiti. So ukiingia tu church unajikanyangisha tu na high heels, unajikanyangisha tu, unaenda unakaa chini. So watu wenye wako karibu na wewe wanashindwa, huyu na yeye alikuwa anakuja church ama kuna mahali alikuwa anaenda akasahau. Haya, pengine wewe ni wa pale pale mbele, unaenda sasa unachukua ile mic, ukiinama tu hivi, kila mtu anaona nyonyo ama anaona bra. Unaona hiyo mzuri? Hiyo ni ungwana. Kwanza kama wewe unatumika hapo mbele, Jiheshimu. Vaa kama mtu mwenye anaenda kutumika hapo mbele. Madhabahu si place ya kuchezewa chezewa ovyo ovyo. Unaenda umevaa ovyo ovyo. Yes, vaa nguo ifike, mi sina shida. Na sipigani na mtu ama siambii mtu kwa ubaya, lakini vaa nguo inafika magoti. So hata ikipanda, itapanda tu hapo tu itafika kwa magoti. Haipiti magoti. So wa kutoka kwa magoti kwa najua kuna mtu anaona. Sawa sawa. Tuko pamoja. Kwa hivyo tujaribu, tuangalie hiyo maneno. Mama yenu hajafurahia hapo. Sawa.